Angalia mbele.
Sauti na uangalie mbele.
Hapo. Na uangalie mbele.
Shukran, shukran, shukran sana na shukran ya dhati. Kama vile nilivyosema hapa last time, nimetoka huko Murang'a na sisi watu wa Murang'a, naitwa Gashuru by the way. Sisi watu wa Murang'a hatuna ukabila.
Uende huko mbele. Uende huko mbele, si unaongea.
Sisi watu wa Murang'a hatuna nini?
Wacha bwana.
Kuna wakati tulipatia MCA Mjaluo kiti.
Endanga mbele.
Sasa tukiingia kwa mada, naona tunaongelea mada serikali, government, broad based government.
Enda huko mbele.
Rais wetu William Ruto, ni vizuri sana umeleta mambo ya broad based government, na hata last time nilisema vijana waende maandamano, lakini sasa anasema vijana waache maandamano. Lakini naomba rais, wale watu wameshikwa na maandamano, waacha hawa watu wote uwaachilie, tuanze mambo ya kuponya nchi. Nchi imegawanyika sana, Mr. President. Kitu ya kwanza yenye nataka tuongee sisi kama Wakenya ni unity. Deputy President, tafadhali Gachagua, sijajuana na wewe, sijakuona. Unaongea mambo ya unity ya Mount Kenya, ni vizuri, uko na haki yako, kwa sababu hata Oparanya na Mudavadi wanaongelea unity ya watu wa Western. Joho kule Mombasa ako na unity yake ya watu wa Mombasa. Kalonzo ako na unity yake ya watu wa Wakamba. Duale na yeye ameanza unity yao ya watu wa huko waria wetu wa Somali, na hiyo ni mzuri sana. Lakini sasa mimi shida yangu ni hii, na nilisema sitakuja hapa nisifu rais ama nisifu Gachagua ama nisifu Ndindi Nyoro ama Kang'ata. Hakuna, sitakuja hapa nisifu wao. Mimi nitakuja hapa nimwambie sisi kama Wakenya, ile kitu tunataka ni kushikanisha Wakenya, kumaliza ukabila, kumaliza corruption. Hadi kwa sababu mimi ni Kikuyu nachukuliwa Mkikuyu kazi, kwa sababu mimi ni Mjaluo nachukua Mjaluo kazi, kwa sababu mimi ni Mkalenjin nachukua Mkalenjin kazi. Hiyo imepitwa na wakati. Wakenya si wajinga. Njaa ndio mingi kwa watu, Mr. President, hakuna kazi. Hata cha usiku hapa akipewa 2,000 ni cha usiku ama ni late night? Mimi namuona na kama late night. Tusipewe 2,000. Nilisema ukipewa 5,000 yako kula, lakini usiende kuambia Wakenya tufuate Joho, tufuate Ndindi Nyoro. Hapana, kwa sababu amenipatia 5,000. Hapana, simama na msimamo ya Wakenya. Wakenya wako njaa. Sasa last time niliongea kitu ilikuwa inahusishwa na mambo ya ID. Hiyo tumepita. Sasa tuko kwa madereva. Leo kwa mada yangu nitaongelea kuhusu madereva. Mambo ni mingi nitaongea, lakini kwa leo mniruhusu tu kidogo tu niongee kwa mambo ya madereva, na kidogo tena nitaongea na kwa watu wa Turkana na watu wa Ukambani.
Huyu hana mada.
Sasa niulize ukweli, nyinyi wa Kenya, mwalimu akishapewa certificate aende akasomeshe shule, kuna wakati mwalimu ataambiwa rudi shule tena aende afanyiwe assessment? Kuna wakati daktari ataenda shule asome mambo ya shule ya huyo udaktari tena arudi aambiwe daktari rudi shule? Hakuna. Sasa mbona uambie dereva akienda kuchukua license, renewing of the license, hiyo kitu mnaileta kwa mlango ya nyuma? Nataka kuambia rais, umetengeneza broad based government. Kwa hiyo broad based government hapa kwa Jacaranda kuna watu wako na akili pia, si hata uko na Farouk Kibet na hata Badi hata Oscar Sudi, watu tunasikia hata hawakusoma.
Huyu hata hana nini.
Hata tuko na Nuru Okanga, tuko na president wa bunge.
Hakuna kitu anaongea.
Naona hata tuko na huyu jamaa wangu hapa cha usiku late night. Wacha tumuite late night.
Maliza bwana.
Kuna kitu anaweza saidia nchi.
Time. Wewe
Akuambia kuja akuambie rais, fanya hivi. Fanya hivi Mr. President. Kenya, sababu ile kitu na ile, wacha nikwambie ukweli Mr. President Ruto, wewe kuna siku ulinidanganya utaniita. Haujawahi niita.
Rais leo amekuja.
Na mimi ungeniita ningekwambia vile utafanyia wananchi kazi. Ndio maana hata upate second term.
1 minute.
Okay, asante Mr. Speaker.
Hmm?
Naomba tu utaniongeza 1 minute na 30 seconds at least.
Mm. Hakuna kitu mnaongea. Ni hawa ni Wakikuyu ni wajanja.
Mr. President Ruto, watu kukata watu mshahara ati unakata 1.5%, sijui kwa sababu mimi sijaajiriwa ama hustler, sijaajiriwa, lakini kukata watu mshahara haileti shangwe, haileti shangwe. Kuna mambo iko kwa hii nchi. Nchi ya Kenya ni kubwa sana, si lazima ukata watu mshahara economy ikuwe kubwa.
Maliza basi.
Mambo ni mingi sana tunaweza fanya na tunaweza kukuambia ufanye.
Huyu ni dereva tu.
Watu wa Kenya, wacha kuwakata mshahara, wacha economy ikue. Sisi wote tunaweza kusaidia broad based government. Kama hatuko kwa hiyo broad based government, bado utakuwa uko chini, uko chini kabisa na hautapata second term. Asante sana na watu wa Murang'a, tuendelee hivyo hivyo bila ukabila.
Number 3.
Asante.
Nani ana ukabila bro?
Kwani ilikuwa sio nini?
Dakika 3, haraka haraka, dakika 3.
Hello, naitwa Kagikuyu na nataka nibonge hii mambo kwanza ya Gedho.
Sauti.
Kwani Gedho imekuwa kuna wase wanapigania na choo huko. Hiyo soko ya Gedho kuna watu wanapigania na choo huko. Ma MCA. Juu hiyo choo inaingisha kinde kwa siku. Ndio mnaenda kupigania na huko na nyinyi wase wa magava. Hapo ni msee anafai kuwe hapo wewe mwenyewe. Kutafutwa tu msee atafutiwe mboka iko hapo. Nyinyi ndio mmefanya hiyo soko isifunguliwe. Watu wana complain hizo area sana. Juu wanataka soko ikuwe imeshafunguliwa.
Haya mada.
Watu waanze kuingia soko. Hiyo soko inafaa ikuwe imeshafunguliwa. Hataki kuona hiyo fala.
Ingia kwa mada.
Nyinyi ma MCA mtazega. Hiyo fala hataki kuisikia. Tunataka soko ifunguliwe.
Zega.
Na itafutiwe wera, na msee atafutiwe wera.
Zega. Zega kidogo. Tunaongelea hii ndani ya mada. Hii soko ya Zega.
Na hii zega hii sasa.
Bwana, kama hujui mada namba 4 kama
Najua.
Hii zega bwana, hii zega ni kesho hii zega.
Najua. Acha niongee.
Wacha ongee kama nini.
Acha niongee.
Ah, wewe bwana, wewe unazega sana.
Hiyo zega amezega zaidi.
Naongea.
Hat, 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 hat.
Wewe patia huyo ongee. Patia jamaa. Wewe unataka kuzega sana.
Wacha malize. Ah.
Wacha mchezo hapa. Kwa mchezo.
Sawa basi, wacha nibonge kwa hiyo story ya mada. Kitu yenye iko nataka nibonge venye hawa ma CS waliingia kwa hii gava. Wameingia na maisha imeshaanza kwenda nini? Imeanza kwenda utete. Hii maisha imeanza kwenda utete bana. Rada ni gani na hawa se? Mlipatiwa mboka mwanze kupeleka hiyo design. Saizi naweka token ya kioo manze. Napata hiyo token imekuwa na ni bob manze.
Kioto bana.
Sisi kama Gen Z huku tunaumia sasa. Tulipiga hiyo design munini hapo hivyo mpate wera. Lakini design yenyu umeshaanza kutumiza. Sasa ndo hiyo unga nayo. Unga sasa.